Hakuna mzazi anayefurahishwa na mtoto anayekaa hatua moja muda mrefu. Mathayo 17:17, Wakorintho wa pili 9 mstari wa 6. Mathayo 17:17, Wakorintho wa pili 9 mstari wa 6, Wakorintho wa kwanza 9 mstari wa 26. Mathayo 17:17, Wakorintho wa pili 9 mstari wa 6, Wakorintho wa kwanza 9 mstari wa 26, Wafilipi 3 mstari wa 10 hadi wa 11.
Tusaidie kurudia tena.
Mathayo 17:17, Wakorintho wa pili 9 mstari wa 6, Wakorintho wa kwanza 9 mstari wa 26, Wafilipi 3 mstari wa 10 hadi wa 11. Ukiona haujaandika basi tutakapokuwa tunasoma hivyo vifungu utaandika tena.
Amen.
Hakuna mzazi anayefurahishwa na mtoto anayekaa hatua moja muda mrefu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwanza wewe unafahamu kukaa hatua moja muda mrefu lazima kunakuwa kuna tatizo lipo. Ndio maana hata fundisho la jana kwamba kitendo cha kuona kuna mambo yanashindikana basi ujue shida ni dhambi. Amen.
Amen.
Nilifurahia kwa sababu mimi ni moja kati ya mtu ambaye huwa anajiuliza kwamba kama tunamwabudu Mungu na tunamwabudu Mungu ambaye ni sahihi na tunamwabudu Mungu ambaye ni kivutio, kwa nini watu hawaji? Kwa sababu watu wana shida. Na kama kweli Mungu wenu ni msaada, watu wana shida, kwa nini hawaji? Kwa nini hawaji? Lazima kuna shida kwako wewe, sio kwa ambao hawaji. Shida haiko kwa mtu ambaye anasema mimi hawanisikilizi. Kwa nini hawakusikilizi? Wenzako maneno yao yalikuwa mvuto. Kwa nini hawakusikilizi? Kuna shida kwako wewe. Hakuna shida kwa yule anayekusikiliza. Shida iko kwangu ninayeongea. Maneno yangu hayajawa mvuto, na kama hayajawa mvuto, shida kwa vyote vile ni maisha ninayoishi hayajawa mvuto, kwa sababu maneno yanakuwa mvuto kulingana na maisha ninayoishi. Amen. Maisha ninayoishi hayajawa mvuto kiwango cha watu kuvutwa kuja kwenye maneno nayoongea, kwa sababu maneno yanabebwa na maisha. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa hiyo unajua kukaa hatua moja muda mrefu mara nyingi ni kwa sababu tunakuwa tuna kiburi. Kuna mambo yanaelekezwa. Amen. Katika yale mambo tunayoelekezwa sisi hatuyafanyii kazi kama tunavyotaka. Kukaa hatua moja vyovyote, iwe ni kiroho au ni kimwili. Yaani kwa mfano hata kama ukiwa wewe labda ni kama ni kiatu kile kile kilichoisha upande, unakivaa hicho hicho kila siku. Amen. Ni kiatu tu mahali, buti tu limechoka mahali, yani na nilikuwa nalivaa kila siku. Ila upande wa pili mimi naweza nikasema ni kweli mzazi afurahishwe na kitu kama kile. Mimi sio kwamba kweli nilikuwa siingizi pesa, nilikuwa naingiza pesa. Swala tu ni kwamba nilikuwa nazielekeza kwenye matumizi mengine ambayo ni ya muhimu kuliko kujielekeza kwangu mwenyewe. Amen. Ila kukaa tu mmoja, kile kitendo cha kukuta wewe, yani wewe hapana mpendo, mimi nikwambie swala wewe unajua moja tu. Miaka inakwenda, miaka inakwenda, yani upo tu. Mpendwa, wewe ujiulizage swali, mama akiona mtoto miezi inazidi kwenda mtoto atambai, miezi inazidi kwenda atambai, anaanza kujiuliza ana shida gani huyu? Jina la Bwana libarikiwe.
Amen, amen.
Ana shida gani? Mimi nikwambie hata Mungu mwenyewe au mzazi wako wa kiroho hawezi akakaa, labda kama mzazi wa kiroho na yeye mwenyewe ana shida na yeye, vinginevyo hawezi akakaa akakuona wewe ni mtu wa kawaida. Siku zinakwenda hauongezeki katika roho na nguvu, vitu vya kawaida hauongezeki. Unaelewa? Yaani tuseme nguvu za rohoni ya mwilini yamekushinda. Kwa sababu mwisho yote mpendwa, asikudanganye mtu. Vya rohoni vinavyoitwa vya rohoni sio vya mwilini, hamna kitu. Mwenyewe maombi tu yanaweza yakanoga kweli. Maombi ni kutokana na vingi ulivyofanikisha. Kuna mambo umekwenda umegusa hapa, umeona msaada wa Mungu. Umegusa hapa, umeona msaada wa Mungu. Umegusa hapa, ndipo unakuja kwenye maombi, unaona maombi unayoomba Hata vile unavyoomba unaona maombi yanaombeka. Kwa nini? Unasema Mungu tena katika 1, 2, 3. Mungu aliyeniponya pale ndiye Mungu ambaye nakuja ukaniponye na pale. Mungu aliyenisaidia pale ndiye Mungu ambaye nakuja ukanisaidia na pale. Kwa nini? Unaomba kwa kulifaa, kuvuta kumbukumbu ya kile ulichosaidika. Unaomba kwa kuangalia Mungu alivyokusaidia siku za nyuma na kuangalia kwamba hata hapa anaweza akanisaidia. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna kinachotoka cha kimwili. Ndio maana Jumatano niliwaambia wanadamu sisi tunapendaga vitu vipya. Kama uamini, siku shone jiwe jipya alafu livae hapa kanisani. Kuna mawili, kuna wengine ambao hawaelewagi tunachokifanya, basi sura ya upagani inakuwa bado iko ndani. Anachoona leo nimevaa nguo mpya, anaanza kutembea kwa kunyata. Unaelewa? Lakini kwa mtu ambaye sura tunayoihubiri iko ndani, ndugu, siku akivaa joho jipya panachimbika, panachimbika kweli kweli. Kwa nini? Sababu anaona hapa, yani Mungu aliyenisaidia mpaka nimeshona hili joho, leo zitarukwa serikasi, wataelewa. Jina la Bwana libarikiwe. Wataelewa, na ni kweli, ni kweli kabisa, unaona wanaelewa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa nini? Wewe, hata wewe mwenyewe unapenda kubadilika. Hata wewe mwenyewe tu ukipiga hatua, wewe mwenyewe unaifurahia. Jina la Bwana libarikiwe. Wewe mwenyewe tu ukipiga hatua, ukipiga hatua kwenye chochote unaifurahia, unaona hii ndio yenyewe, hii ndio niliyokuwa nataka hii. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu wewe chukulia siku moja, siku moja nichukulia, umeenda tu mahali umemnyanyua kiwete ameinuka. Wewe mwenyewe, yani wewe hajakusifia mtu. Wewe mwenyewe tu utakapoanza kutembea, tuna Mungu ndio upako niliokuwa nautaka huu. Kiukweli nadhani sasa hivi nadhani nimeongezeka, nimeongezeka. Ujenge kuona Mungu sasa ambaye anakuangalia kama baba anakuonaje? Jina la Bwana libarikiwe. Mungu ambaye anakuangalia kama baba anakuonaje? Na mimi nikwambie, hatujabaki kwenye hatua tuliyopo kwa sababu sisi ndio tulizaliwa kwa hatua fulani. Amen. Haujabaki, yani hatujabaki labda kwenye hatua ya unyonge kwa sababu ulizaliwa mnyonge. Niliongea Jumatano na leo narudia tena, wote tuliumbwa na sura ya Mungu. Amen. Tuliumbwa tukiwa majasiri, tuliumbwa tukiwa hatuogopi chochote, tuliumbwa tukiwa tumeandikiwa ya kwamba wanyama wakali watakuwa na mapatano nawe. Tuliumbwa tukiwa tumeandikiwa ya kwamba tukatawale, sio tukamiliki, tukatawale. Kukitawala kitu ni kuwa na uwezo wa kukikomandi, kukiamrisha na kikakusikiliza. Amen. Tuliumbwa tukatawale. Kama ni mnyama unamtawala, ukimwambia nenda huku anaenda. Sisi tuliumbwa tukiwa na uungu kabisa. Kilichotofautisha kati ya mtu mmoja na mwingine ni mazingira ambayo tulikutana nayo. Amen. Wewe uliumbwa ukiwa na uungu, umezaliwa kwenye mazingira ambayo watu wameshindwa kila kitu, na wanakuambia daima sisi ukoo wetu ni watu tulioshindwa na maskini hadi pa mwisho. Hauwezi ukawa na maisha yanayoeleweka hata siku moja. Ukoo wetu hajawahi kutokea mtu kama huyo. Wewe okoka usiokoke, lazima daima utashindwa tu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na ndiyo mazingira ambayo tunahubiri injili za kuweza, tunahubiri injili za kustawi, tunahubiri injili za wewe kuwa baraka, ila bado kuna ngome kichwani tunapambana nayo kuivunja. Hii ngome ulishaambiwa kwamba toka enzi za mababu na mababu ukoo wenu ni watu mlioshindwa. Jina la Bwana libarikiwe. Tunahubiri injili za watu kuwa wakombozi. Kuna ngome tunapambana nayo inasema toka enzi za mababu na mababu ukoo wetu ni watu wa kupewa vitu, sio watu wa kusaidia watu. Jina la Bwana libarikiwe. Sisi wote tuliumbwa kwa sura moja, tuliumbwa tukiwa miungu, tuliumbwa ili tuwe watu wa kutegemewa, watu wa kuwa faraja kwa watu wa aina yoyote.
Amen.
Ila mazingira ndiyo yaliyotofautisha mtu mmoja na mtu mwingine. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa tunarudi kwenye ibada ili tufanye ibada, tumrudishe mtu yule aliyeumbwa.
Ni kweli.
Yaani tunataka ibada ziwe zinakupeleka hatua moja, unarudi kule ulikoumbwa. Hatua ya pili unarudi ulikoumbwa. Na wewe na akili yako wewe inajua ndio ninarudi hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Akili yako wewe inajua ndio ninarudi. Kuna jambo moja mbili tatu nilikuwa nashindwa, Ila mimi nilivyoumbwa nilitakiwa niwe naweza, ndio narudi hivi.
Ndio narudi.
Nilikuwa siwezi kuongea, nilikuwa mwoga, nilikuwa na aibu, lakini mimi niliumbwa ili nisiwe mwoga, niliumbwa nikiwa jasiri, ndio narudi hivi. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen,
Amen.
Kwa sababu mpendwa, kuna mazingira huwa unajua au haujui.
amen, amen.
Woga ni zao la dhambi.
Ni kweli.
Wingi wa maisha ya dhambi tulioishi ndio yanayosababisha woga. Usione mtu anakuambia mimi ni mwoga kuhubiri mbele ya watu. Yeye mwenyewe ana maisha ya makando kando, anajua akihubiri mbele ya watu watajiuliza kwamba inakuwaje yeye anahubiri wakati yeye mwenyewe kuna lile pale. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na watu kusema kwamba inakuwaje anahubiri wakati yeye mwenyewe kuna lile pale, ndicho anachokiepuka. Kwa elewa usielewe, woga ni zao la dhambi. Yaani woga ni zao la dhambi.
Ni kweli.
Usione mimi naogopa, ni dhambi bado inakuwa na chembe chembe ndani. Ndio maana mtu anakuwa anaogopa kwamba mimi naogopa kitu fulani, naogopa kitu fulani. Unachokiogopa kiukweli sio kile, unayejiogopa ni wewe mwenyewe, kutokana kwamba wewe sio wewe, wewe hapo ulipo sio wewe, wewe yuko wewe ambaye aliumbwa.
Ni kweli. Ni kweli.
Sasa unayejiogopa ni wewe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen, amen, amen.
Kuna haja sana ya kuwa ni mtu ambaye unajua hapa ndo napiga hatua narudi. Amen.
Amen.
Hapa ndo napiga hatua narudi. Mimi siamini. Yaani mimi ndo nikwambie kweli, siamini kulea mtu ambaye siku zote yuko hatua moja na haonyeshi kuwa pale alipo anajua kuwa anatakiwa aende mbele hatua nyingine. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Siamini.
Amen.
Kwa hiyo tunahubiriana injili za kila namna, tunasomeana vifungu vya kila namna, tunakupa njia za kwenda kupiga debe mtaani, tunakupa njia za kuomba, kububujika, kuzama, lakini bado unakuta wewe ni uko vile vile sikome. Yaani wewe staili yako ya maombi ya kuvuta mguu haibadiliki. Ndio maana nataka mkae karibu ili niwe naenda kuwakagua na kazi. Bila shaka hata staili zenu za kazi ni zile zile, yani sababu kazi mpendwa, kazi kama kazi kweli. Kazi unatakiwa uifanye sio kwa picha unayotaka wewe ufanye kazi. Mimi nimezaliwa kijijini, saa 2 watu wanakuwa wamelala. Jana nilikosea saa 4 usiku nikampigia simu babangu. Akajiuliza hivi kuna hatari gani? Kumbe nilikuwa nimekosea namba, nimepiga namba ambayo sio yenyewe. Sisubutuki kupiga simu zaidi ya saa 2. Kule kijijini saa 2 wamelala. Ila mimi saa 2 ndo kwanza ndo kama majeshi yanaamka. Unaelewa? Ndo kama majeshi yanaamka saa 2. Saa 10, saa 11, saa 12 ndo nalala. Kwa nini? Mimi sifanyi kazi kwa matakwa yangu. Nafanya kazi kwa ibada zinatakiwa zinipeleke wapi? Nafanya kazi kwa picha niliyokuwa nayo. Siishi kwa sababu ya vile ninavyojisikia vizuri. Naishi kwa sababu na nafanya vitu kwa sababu ya vile picha nilionayo mbele. Sifanyi kazi kwa sababu nikifanya kazi sasa hivi najisikia vizuri. Nafanya hata kwa kujitesa, lakini kwa sababu mbele ninayo picha, na nafanya hata kujitesa ili nisibaki hatua moja muda mwingi. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen, amen, amen.
Ndio maana niliongea na nitarudia tena kuongea kwamba uwe unajua au haujui. Ukiwa ni mtu ambaye unaangaliwa kanisani kwamba wewe ndio mtu ambaye ni mzigo zaidi, yaani ndio mtu ambaye umekwama hadi pa mwisho, nikwambie mambo yako yatakuwa yanazidi kuharibika siku hata siku. Amen. Kwa sababu wewe, haya tufanye kazi umeshindwa.
Amen.
Amen. Kazi umeshindwa kabisa, hazieleweki. Tumekwambia kazi ikishindikana, njoo jimimine kwa Bwana. Watu wanaojimimina kwenye maombi hata wasipokuwa na hela wanakuwa baraka, kwa sababu kila mtu anapenda uwepo.
Ni kweli.
Nikwambie, hakuna ambaye hapendi uwepo, hakuna. Hakuna ambaye hapendi. Hakuna ambaye akimwona mtu ana wingu la Bwana, unaelewa? Ana wingu la Bwana, alafu yule mtu anabubujika tu katika uzuri fulani, kuna uzuri anatembea nao, kuna uzima anatembea nao. Hakuna mtu ambaye hapendi na yeye awe karibu na yule mtu. Hapendi, hakuna. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen, amen, amen.
Watu hawapendi kuwa karibu na wewe. Kwa nini? Hawaoni wingu na uvuli wa Mungu ambao wewe unatembea nao. Kwa sababu kuna wingu na uvuli ambao unaweza ukatembea nao hata usipokuwa na pesa, watu wanakuwa wanatamani kuwa karibu na wewe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen, amen.
Labda mfano rahisi wa ndugu yangu ambaye anaweza akaiangalia hata hii clip, Mtumishi Alex wa Kiwira.
Ni moja kati ya mtu ambaye mimi hata nikiongea naye na simu tu najisikia vizuri sana, kwa sababu yani ni mtu ambaye unakuta ukiongea naye ideology zake, mitazamo yake, mambo anayokuambia, yani vitu mnavyoongea. Hata jana usiku nilipotoka kwenye ibada nikawa nimeongea naye kama saa 1:30, lakini bado yani mi naona maneno yake yananibariki, yeye anaona ni kama maneno yangu yanambariki. Yani bado mpaka aliniomba kwamba kwa ruhusa yako naomba nikate simu, kuna watu wamenipigia. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen.
Lakini kwa nini watu wanatamani kuwa karibu na mtu?
Amen.
Kwa sababu wanaona kuna uvuli yule mtu anatembea nao, kuna namna yule mtu yani yeye, yani kuna wingu, kuna ulimwengu, kuna sayari anaishi tofauti na sayari wanaoishi wao, na wao wanatamani kwamba kwa nini tusiishi katika sayari anayoishi huyu mtu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Lakini ukiona watu hawatamani kuwa karibu na wewe ni kwa sababu wewe maisha yameshindikana, lakini pia hata ibada zimeshindikana, hujazifungulia moyo. Ibada haujamimina moyo kiwango cha watu kuanza kuona huyu anaishi sayari nyingine. Haya mpendwa, mimi nikwambie, watu wanaoishi sayari nyingine mimi nawapenda sana. Wanaishi sayari nyingine wazuri sana, kwa sababu mitazamo yao, picha wanayokuambia inakuwa inaeleweka sana, inakuwa inaeleweka. Huenda kwa sababu na mimi nakaribia sana kuishi sayari nyingine, lakini inakuwa inaeleweka. Tofauti na mtu ambaye yani yeye ukiongea naye mawazo anayokuambia, huyu mtu anaishi wapi huyu? Mbona simuelewi? Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen.
Unajua kuna wakati hadi tunajiuliza hivi, Yesu aliyetuokoa ni mmoja au mbona? Mbona kama wengine ametuokoa alafu yaani mawazo tunayowaza, sayari ambayo tunaishi ni kama tofauti, kwa sababu sielewi. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tunawazaga mawazo kama sielewi. Mpendo, unachojaribu kuongea nini? Ni kwamba kufika hatua nyingine ni namna yako tu ya ufurukutaji. Kila kitu kinahitaji kufurukuta. Kwenye maombi uonekane kwamba huyu mtu anafurukuta. Mpendwa, mimi nikwambie kweli, amini usiamini, hata usipokuwa hata na mia, si unajua mia ile usipokuwa nayo, mpendwa, mimina moyo wako kwenye ibada sawa sawa. Mimina moyo wako, nakwambia automatically watu wataanza kutamani kuwa karibu na wewe. Tena sio kutamani, yani watu, yani nikwambie watu watakuwa wanakuona wewe yani wa maana wewe wa maana. Si ni kweli tuna hela, ila wewe ni wa maana wewe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Inawezekana mpendwa, inawezekana.
Amen. Amen.
Ndio maana nikwambia mimi kuna wakati hata niweka utaratibu wa kila mwezi kuwa nina siku tatu ambazo ninashinda mahali pa ibada, kwa sababu nilifanya hivyo kwa sababu nilijua hapa ndipo mahali ambapo patanitokeza mimi yule niliyeumbwa mimi. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Patanitokeza mimi, na mimi mwenyewe najua nikitokea mimi, mimi ni wa thamani hata nisipokuwa na hela.
Kabisa.
Mimi hata kama kuna kazi napanga kuzifanya, mimi mpendwa, mimi nazipanga kuzifanya kwa ajili tu ya wengine. Kazi nilizofanya tu hata mpaka sasa hivi zinanifanya nakula. Kwa hiyo yani hapa hata nilipo hapa nisingeendelea kufanya kazi yoyote, ningeendelea kula. Amen.
Amen.
Mpaka nakufa tena hela zingekuwa zinazidi kuongezeka kila siku. Kwa hiyo nafanya kazi kwa ajili tu ya wengine. Mwe mnajua nafanya kazi kwa ajili tu ya wengine. Ndio maana wakati mwingine huwa nasemaga Mungu acha nisijitese, kwa sababu na watu wengine wenyewe naofanya kazi wao wenyewe hawajiwazii. Mimi nasumbuka tu kuwawazia hapa. Yaani hapa nafanya kazi bure. Kwa kuna wakati ambao wewe mwenyewe unafikiria nitaongezekaje katika neema, katika upako. Yaani katika upako, sio kwamba wewe unaomba upako. Yaani wewe huombi upako. Upako ni kitu kinakuja automatically. Alimadamu wewe uko karibu na Mungu, unakuwa unanukia perfume ya mbinguni.
Amen.
Kiwango ambacho watu hapana, mbona huyu mtu kama sio wa duniani huyu? Ni kama mtu wa mbinguni huyu. Huyu ni kama tukikaa karibu naye tunanukia perfume ya mbinguni huyu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen.
Huyu ni kama tukikaa karibu naye huyu. Mpendwa, yani yako maisha mpendwa, mimi nakwambia hata mwenyewe napiga mbio. Amen.
Amen.
Hata mwenyewe napiga mbio kwa sababu Hata hapa nilipo bado naona kuna vitu niko hatua moja muda mrefu. Amen.
Amen, amen.
Mimi haikuwa picha yangu ati mpaka leo tuwe tunaabudu hivi. Haikuwa picha yangu. Na wewe amini au usiamini, wewe ubaki hatua hiyo hiyo, usibaki, utajua wewe. Ila mimi hautaamini speed nitakazokimbia nazo. Kwa sababu mimi nawaza kila siku, kwa nini bado niko hapa? Kwa nini siendi pale? Kwa nini sijafika pale? Jana nilikuwa naandika karatasi moja. Hata nilipokuwa naongea na ndugu yangu Alex nilimwambia kuna karatasi naiandika, nataka niwe na maandishi na yabandika ukutani, kama sio chumbani basi eneo ninalokaa muda mwingi. Sasa kwa sababu ni pale pale ninapofanyia kazi barazani, siwezi nikabandika ukutani, nitachafua ukuta. Ila nitatafuta sehemu ambapo naweza nikawa ninapita muda mwingi, au naweza nikawa napaona muda mwingi. Kama sio kubandika, ni kuyaweka hata kwenye frame kubwa ambazo hata nikikaa mbali niwe naona mimi ni nani, yani niwe nakumbuka mimi ni nani, kwa nini sifiki pale, nafanya nini nifike pale? Kwa sababu mimi sikutakiwa kuwa hivi. Mimi nina picha, yaani mimi nitakiwa niwe pale pale, kwa nini sifiki? Nimeandika kwa makusudi ili niwe nakumbuka, nisilale, nisisinzie, nisijisahau mimi ni nani, nisijisahau kwa nini nimeumbwa, nisijisahau kwa nini ninaishi. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa sababu wako watu wamekufa, wewe hauko hai kwa sababu tu wewe kwa neema. Hata kama ni kwa neema, neema Mungu hajakupa bure. Bado unaishi, bado unapumua, sio kwa sababu ya umri wako. Sio kawaida watu kufa na miaka 20. Wako watu walikufa walipozaliwa tu. Wako watu walikufa matumboni mwa mama zao. Wako watu walikufa wana miaka 2 3. Wewe kwa nini bado unaishi? Kuna sababu kwa nini unaishi. Ile picha ambayo Mungu amekuacha nayo duniani, ile ndio picha ukiishi ukaitokeza ikafunuka, ndio picha itakufanya uwe mmoja kati ya wanadamu wenye heshima na wanaonenwa kwa picha tofauti duniani.
Amen.
Mimi siamini kuwa mmoja kati ya kiumbe ambaye nitaishi duniani na nitakufa kizembe nikinenwa mwanadamu wa kawaida alizaliwa, aliishi, hakubadili, hakufanya chochote duniani. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen, amen.
Hakuna alama aliyoiacha duniani. Watu wanasema huyu mtu aliweka rekodi, hakuna mtu atakuja kuitoa kirahisi. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen, amen, amen.
Wanaishi watu wapagani, wanapiga mbio, wanaweka rekodi ambazo haziwezi kuvunjwa kirahisi. Lakini tunaishi watu warokole, ni watu tu ambao tunasubiri kwenda mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe. Ni watu ambao hatujui kwa nini tunaishi. Wewe unaishi haufikirii nitaacha alama gani kwenye mioyo ya watu, nitaacha alama gani duniani, nitaacha alama gani kwa watu wanaonisikiliza. Hawa watu wakasema hakuwahi kutokea mtu kama huyu, au ni adimu, hata kama aliwahi kutokea, lakini watu wa aina kama yako ni adimu.
Kama huyu. Ni kweli.
Angalau mpendwa, angalau hata watu waone vitu waseme vitu kama hivi ni adimu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen, amen, amen.
Unajua kuna wakati hata nawahimizaga andikeni post Facebook hata hatua ambayo imefika. Pamoja na kwamba kutokana na spidi yako kuwa ndogo, basi unaona hapa sijui hata nitaandika nini. Wenzako, mimi hata nikiingia Facebook siku moja, ukiona siandiki ni kwa sababu tu, lakini hata nikiingia Facebook siku moja nina uwezo wa kuandika posti hata zaidi ya 10. Na hayaishi. Kwa nini? Kila muda ninapokuwa naiangalia ile picha, ninapochambua ideology kichwani, nasema hebu ngoja niwaambie ulimwengu, hiki ndicho kilicho ndani na ninakitangaza ili mjue iko siku kitatimia machoni penu.
Amen, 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 amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Hiki ndicho kilicho ndani na kitangaza ili mjue mimi ni huyu na ninataka niwe hivi. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kuna mambo yanaweza kuonekana ni ya kitoto, yanaweza kuonekana ni ya kawaida, lakini sio kawaida. Sio kawaida, mimi nakwambia. Kuna siku moja niliandika post Facebook. Niliandika post Facebook hadi mama alipokuja, alipopitia akasema nimekuelewa sana ulichoandika. Lakini niliandika moja kati Ya mawazo au idea adimu duniani. Unaelewa? Ndugu, hii dunia ni kuifukua. Yaani dunia ni kuifukua. Ni kuifukua, kuifukua kweli kweli. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kuna siku niliingia Facebook nikaandika hivi, umeenda wapi wokovu kama huo? Umeenda wapi? Jina la Bwana libarikiwe.
Amen, amen.
Niliandika kwamba enzi zile za zamani sana, babu zetu walipokuwa wanaoa ilikuwa ni kijana anaenda kumwambia mshenga, anaenda kumwambia mshenga, anaenda kuwaambia wazazi, wazazi wanaenda kumwambia binti. Mimi naamini wale watu walikuwa hawajaokoka, lakini ninajua huenda ule ndio mfumo sahihi aliyoweka Mungu mwenyewe.
Kweli kabisa ni
Yaani ninajua huenda ule ndio mfumo sahihi na watu waliookoka, naamini ule ndio ulikuwa mfumo sahihi kuliko mifumo mingine yoyote.
Ni kweli. Kweli.
Kwa sababu kulikuwa kuna uwezekano kabisa wa yule binti akiambia na wazazi wake kukataa kulingana na mtazamo na picha na anakotaka kwenda, kwamba mimi siwezi nikambatana na mtu huyu kwa sababu mimi nataka niwe mtu 1 2 3, lakini huyu mtu atanipeleka kwenye njia 1 2 3 kutokana na maisha yake, hivyo sitaki. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen, amen, amen.
Sasa nikasema uko wapi ule wokovu ambao kijana anataka kuoa anaenda kumuona mchungaji au mama mchungaji bila kuongea neno lolote na binti? Umeenda wapi ule wokovu?
Dhambi.
Mbona ni kama tunaishi kwenye dunia ambayo, yani tunaishi kwenye dunia ambayo uholela ndio staili ya maisha. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Uholela ndio staili ya maisha. Mimi naongeaga kauli complex, unaelewa, ngumu kumeza na hazimezeki, na mimi sielewagi wanaonisikiliza wanazimezaje, lakini huwa anasema mtameza hivyo hivyo, kwa sababu duniani usiamini kuwa ni mtu ambaye hauna upande unaoeleweka. Duniani amini kuwa ni mtu ambaye utakuwa na upande unaoeleweka, na uwe tayari ule upande ukugharimu, naam, hata uhai wako ugharimike kwa kutetea ule upande. Ukisikia wakomunisti ni watu ambao wanajitambulisha na wanajieleza kwa ulimwengu, mimi ni mkomunisti, ninawaza ukomunisti na nitafia ukomunisti. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen, amen, amen.
Mimi kama Bwana aishivyo, mimi swala la Yesu, ukweli wa injili yake na maisha aliyotaka mwanadamu aishi, mimi nataka niufunue hata kama mazingira kama hayo yatahatarisha maisha yangu, kwa sababu wanaamini hakuna nilichokisahau au nilichokiacha duniani, hata nikapoteza uhai leo, lakini naambia Mungu usinitoe, kwa sababu bado sijaacha jina la maana duniani. Nikipoteza uhai leo nitapoteza kama mbwa.
Ni kweli.
Nataka niwe ni mtu ambaye nimeacha picha inayoeleweka kwenye mioyo ya watu, waseme kuna mtu aliwahi kuishi, tunataka mawazo yake na si tuwe nayo.
Kweli. Kweli, ni kweli, ni Amen, amen, amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Na si tuwe nayo. Ndo mimi nakwambia, mimi sisemagi tu yote. Ningekuwa nasema yote ya moyoni, mpendwa, kabisa kabisa, nadhani kuna watu mngesema hapana, huyu mtu sisi hatuwezi kwenda naye, aende peke yake. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen, amen.
Lakini mimi huwa sitazamii kuwa mtu wa kawaida kabisa. Yaani haijalishi sasa hivi ninayoongea anaeleweka, haeleweki. Huwa sitazamii kuwa mtu wa kawaida. Kwa ndio maana nikwambia hata mimi huwa na wakati najiuliza, kwa nini bado sijafika pale? Amen. Kwa nini bado sijafika?
Amen, amen, amen.
Kwa mfano hata nisikiaga tu baba anasema mziki, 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 nasema kwa nini bado sijui mziki? Kwa nini bado na mimi sina nyimbo 100 hivi? Kwa sababu hapa nafikiria, nasema miaka 5 ya mbele angalau unakuwa una nyimbo angalau 200 hivi. Nyimbo kweli, nyimbo sio nyimbo. Nyimbo kweli, nyimbo ambazo mtu akisikiliza anasema hapana, nadhani kuna wanadamu ila huyu ni mwanadamu. Kuna wanadamu ila huyu ni tofauti na wanadamu. Amen.
Amen, amen, amen.
Na ninajua inawezekana. Sasa usio kaniona hivyo ukajua, mimi nikwambie mpendwa, endeleaga tu kuniona hivyo hivyo. Ila mimi kwanza, moja, moyo wangu hauamini kushindwa chochote. Pili, ninaamini kupita popote. Na ndio maana nimekwambia hata nikihamishwa mazingira, ninaamini kupita popote. Yaani panapoitwa popote, mimi naamini kupita. Naamini kupita na naamini kwa ufurukutaji na kwa bidii nionayo. Naamini kupita. Hata hivi leo hapa nitegemea hii leo, yani hii leo ninayoongea hii. Nitegemea niwe tayari na kinanda hapa. Leo tu kuna vitu tu vilishindikana, lakini huenda yani ujue tu usiamini kushindwa. Huenda Jumapili ijayo tayari nikawa na kinanda na nikaanza kujifunza muziki, kwa sababu walimu nishawatafuta, nilikuwa sina vyombo. Walimu nishawatafuta. Lakini kwa nini? Mimi nataka kufika pale ninapotaka kwenda.
Amen, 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 amen.
Yaani ni mwendo wa kuchimba, kufukua mpaka nifike. Yaani ni kufika, nitafikaje itaeleweka tu.
Ni kweli.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mimi najua baba mara nyingi sana amehubiri, ameongea kuhusu studio, ameongea kuhusu nini. Lakini mimi huenda nitakuwa ndo mtu wa kwanza kuwa na studio ya audio. Huenda katika pale kanisani akitoka yeye baba ninayepatia, huenda naweza nikawa mimi.
Mm.
Kwa sababu mimi nataka chochote kilichomfanya Mbarikiwa awe Mbarikiwa, mimi hicho nitakifanya hata kwa kufosi.
Naweza. Mm.
Yaani hata kwa kufosi. Hata kama sauti yangu isipoendana na Mbarikiwa, italazimishwa mpaka iendane. Na utaelewa kuwa imeendana.
Amen, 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 amen. Taimba.
Utaelewa mpaka utajiuliza kwamba hivi aliyeimba ni yeye au ni mwingine. Alafu mimi nitakwambia jaza hapo mbele. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen, amen.
Hata kwa maombi ya kumwomba Bwana ibadili sauti, yataombwa tu, utaelewa. Yaani utaelewa kwa maombi, kwa jitihada, kwa juhudi, kwa mazoezi, utaelewa tu vyote.
Amen.
Ukiona tunakaa au unakaa tu moja muda mrefu, ni kuna vitu wewe hauvichukulii kwa uzito ule. Yaani kuna vitu vinaongelewa, kuna namna tunakwambia kwamba kuomba, tunaomba, tunajidhiri, tunalia na machozi, tunatoka na kamasi kwa sababu tunataka Bwana yeye ndo awe badala ya sisi kutenda, kunena, kuongea, kuwaza, awe anawaza Bwana, sio sisi. Kwa hiyo tunajidhiri ili kufisha mwili na kuruhusu Bwana afanye kazi.
Amen, amen. Amen.
Lakini kuna mtu kitendo cha kuomba na kujidhiri na kujikuta unaoa kamasi au mate, anaona hiki ni kitendo cha wehu mkubwa. Mimi siwezi nikawa mwehu wa aina hii, lakini kiujumla na ukweli, kile ndo kitu kinachokufanya siku nyingi unabaki ni mtu unayevuta mguu na ueleweki. Kwa sababu nikwambie, kitendo cha kujidhiri peke yake, hata kama una hela, tumaini linakuwa la kutosha ndani.
Sana tu.
Popote unapopita unasema Bwana ninaye, ninaye simba wa kabila la Yuda.
Amen, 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 amen.
Popote unapita, hata unafanya kazi, unawaambia watu hivi ni vitu ambavyo vina upako, hivi ni vitu ukivinunua vina uwezo wa kuingiza uzima, sio umeviombea. Alimadamu wewe ni mcha Mungu kweli, kuna chakula unauza, kile chakula wewe ni mcha Mungu kweli, akila mtu anaumwa tumbo anaweza akapona.
Ni kweli anapona, ni kweli.
Haujamwombea, haujamwombea. Wewe unafikiri maji ya manabii yale, unafikiri kuna uchawi mle? Unafikiri kuna uchawi mle? Wanapiga mifungo kweli kweli wale jamaa, mifungo ya kufa mtu, mifungo kweli kweli, wakiombea mafuta hivi mtu akanyaga, pepo zinatoka. Wewe unafikiri kuna cha ajabu pale? Watu wanapigaga mifungo, mtu akiingia mlangoni pa nyumbani kwake pepo zinaanguka. Haya, acha na hao wa mifungo. Kuna mtu hata pale kanisani pale Mbeya anauza maji. Kuna mtu akaja akamwambia mimi tumbo inauma, akamwambia asikia, nakuuzia maji. Yaani maji anayouzaga kila siku dukani. Akamwambia kanywa hayo utapona tumbo. Yule mtu akajua utani, akuyaombea yale maji. Akaenda kunywa na akapona tumbo. Akuyaombea. Yaani wewe sasa mshangaa, hivi inawezekana kweli? Inawezekana, wewe jaa tu upako, jaa neema.
Amen, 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 amen.
Ndio maana nimekwambia kitendo cha wewe hakuna kinachobadilika kwenye mavazi, hatufanye kazi imeshindikana. Hakuna kuongezeka upako, kuongezeka neema. Hakuna namna ambayo watu wanaanza kutamani kuwa karibu na wewe. Hapana mpendwa. Amen.
Amen, amen.
Hapana.
Hapana kabisa, hapana. Mimi ninavyokuhubiria hivi ni kwa sababu mimi mwenyewe unaelewa. Mimi najiona yani bado niko slow sana. Kwa hapa na mpango wa kukimbia hatari.
Amen.
Mimi nikwambia nakuhubiriaga vitu kwa sababu mimi natamani ninapokimbia wewe usilale.
Ni kweli.
Kwa sababu ukilala kuna wakati utanishangaa. Alikuwa anatuhubiria kila siku hapa. Naongea hii kauli kila siku. Naongeaga iko siku itatimia masikioni mwako. Wewe lala tu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen, amen, amen.
Iko siku itatimia masikioni mwako. Kwa sababu hata sasa hivi hapa ninapokuambia Jumapili nitegemea niwe na kinanda hapa, sijakuchangisha hata 100 eti. Na uamini amini unasema huyu sio ananidanganya. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen, amen, amen.
Na ni kinanda tu cha bei kubwa kubwa hivi, pesa ambazo mimi sishikagi sana. Kama 300,000 hivi. Amen.
Amen, amen, amen.
Na ni kinanda ambacho naweza nikatengenezea muziki. Kwa hiyo nabakia condenser 200,000, monitor speaker, studio ya audio tayari imekamilika. Wewe lala tu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wewe lala, si unafikiri mimi nakutania? Wewe unaona mimi nikikuhubiria Injili, hakuna baba anayefurahia mtoto anayekaa hatua moja muda mrefu. Unaona mimi nakuhubiria Injili kwa sababu nakushambulia. Kumbe mimi najiona siendi spidi. Kwa hiyo najaribu kukuhubiria wewe ili mimi ndio niende spidi zaidi. Yaani wewe nakuhubiria ni kurashia tu. Mimi najihubiria mwenyewe ili niende spidi zaidi. Kama waamini wewe lala. Amen. Wewe lala. Kwa sababu kuna wakati ambao kwa kadri mimi ninavyoenda spidi, wewe unaenda slow. Kuna mambo nitakuwa nahubiri utasema ninakusema. Kumbe sio kwamba nakusema, ninahubiri tu uhalisia wa mambo. Amen. Kwa sababu kwa sasa kiukweli sistahili kumwambia yote ni mvivu. Kwa sababu mambo niliyoyafanikisha ni machache sana. Na huenda nyie mmefanikisha mengi, kwa hiyo kumwambia mtu mvivu moja kwa moja inakuwa haingii akilini. Amen. Lakini kuna wakati hata nikikwambia mvivu, wewe mwenyewe utakuwa unaona hii inakubalika kabisa, kwa sababu huyu jamaa alikuwa anaonekana kabisa hapana pa kupitia, ila jamaa kapita na njia imetokea. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wewe mwenyewe utakubali kweli mimi ni mzembe. Nikwambie kweli wewe ni mzembe. Lakini hata mwenyewe najua ni mzembe, kwa hiyo nitaongeza bidii. Amen. Nitaongeza bidii, nitaongeza ufurukutaji. Ila wewe unajua hakuna baba.